Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ametoa onyo hilo wakati akiwahutubia wananchi katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani, ambapo Zanzibar iliadhimisha kwa kuandaa matembezi maalumu yaliyoongozwa na makamu wa pili kutoka Mazizini hadi viwanja vya Maisara. Balozi amesema serikali haina nia kutaka kuwakomoa wafanya biashara na wananchi kwa jumla, ila inachukua tahadhari hizo kwa wakati hii kutokana na mlipuko wa maradhi ya kipindupindu, ambapo
Ni bahati mbaya sana na nasikitisha sana kwamba jamii yetu bado ikaidi, jamii yetu bado wabishi, jamii yetu ukielekeza nenda kulia, wao wanakwenda kushoto, wakielekeza kwenda kushoto, wao wanakwenda kulia. Kama tukufuata maelekezo yanatolewa na wenzetu Wizara ya Afya na taasisi za afya, kipindupindu kitatumaliza.
Katibu mkuu wa wizara hiyo ya afya Dr. Malik Juma Akila amesema hadi sasa nyumba 90,000 zimepata huduma za kumwagiwa dawa maalumu Unguja na Pemba, na watu 450,000 wamechunguzwa, huku akisema malengo sasa ni kugawa vyandarua 780,000. Naye waziri wa afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema serikali imepania kuona inapambana na ugonjwa huo na lengo kupiga vita ugonjwa huo kwa asilimia 0.0.
Na ugonjwa huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kutoa taarifa rasmi kwa mwaka huu, yani 2016, Wizara imepanga kutoa jumla ya vyandarua 780,000 kwa wilaya zote 11 za Zanzibar.
Kwa kuweza kuondoa malaria kwa kiwango kilichokuwepo mpaka kuja chini ya 1%. Tuko kwenye between 0.6 to 0.7, wanatuambia wenyewe wataalamu. Jitihada hii Mheshimiwa, tunataka kuendelea nayo, na vita hivi ni vyetu sote kwa pamoja. Wasije wakasema Wizara ya Afya tu kama wanavyosema kwenye kipindupindu.
Kauli mbiu mwaka huu ya siku hiyo ya malaria ambayo inaadhimishwa tarehe 25 Aprili ni kuondosha matatizo ya malaria kwa wanaosafiri. Ni vyema kutumia vyandarua mahali popote wanapokwenda. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.